Kenyans, in case my life dere wenu akuwe in trouble, mjue bibi yangu ameshirikiana nao wanajiita polisi. Wamekuja kwangu saa 8 wananiambia nifungue, bibi yangu amekuwa na wae. Sasa wanasema ati na threaten bibi yangu ndio hao.
Umeassault somebody. Law enforcement officers are here.
Si kuna mtu tumechapa? Hakuna mtu tumechapa. Sasa mtoto anasema hakuna mtu.
Fungua nyumba.
Sifungui, nataka mvuje. Ndio hii sheria Kenya tuelewe. Hakuna vyenye wanawake watakuwa wanashikana na goons, alafu wanakuja kuvuja vujeni.
Tutaivunja my friend. Kama utatoka,
Kutoka sitoki nayo. Watu wangu, ndio hiyo mlango inavunjwa. Niko kwangu, niko under threat. Naambiwa nimekosana baba, shi leta. Naambiwa ati na threat ni watoto wangu, watoto naishi nao, nimekaa nao miaka 9. Saa hii ni saa 7, saa 9. Wananiambia sijui ni bangi, driver mzima naendaga county to county. Wananiambia ati mimi ni mjinga, bibi yangu ameparticipate. Wanasema ni polisi, ni mlango wanataka kuvuja. Sasa nataka mjiangalilie Kenyans. Kila mmoja aseme ndio hawa fesi zao hapa. Wanasema ni askari. Ya huyu anafungua, fungua, funguanisha kabisa. Eh, ndio hawa Kenyans.
Nataka ni mwanaume na amekatalia hapo.
Kutoka hatutoki, wameshikana na wanaume wengine wananiambia nitoke kwangu kwa nyumba. Ndio hawa Kenyans, ndio muelewe.
Kwenda huko, noko huyu ndio mwenye nyumba.
Tunaelewa. Huyo ndiye mwenye nyumba.
Yeye wewe.
Kesho tunaongea saa 2.
Patie chuma tufungue hapa mzee.
Fungueni Kenyans, wanaona tuko live. Ndio tuelewe mambo yenye tunafanya.
Hapo na hapo.
Hakuna mtu tunatusiana Kenyans. Life yetu ndio hiyo, hao wenye wameshikana na askari.
Kelele uko naye itaisha wewe.
Yaani bangi inamsumbua.
Ndio wananiambia wewe sema ni bangi ya askari, lakini ndio tutajua.
Kwa hiyo ndio umeletea polisi.
Eh, huyo ndio amekuja na polisi, wanakuja kuniambia nitoke kwangu.
Umemuita msichana na ndio mzuri.
Hajakuja na amempiga tena leo jioni.
Dereva mzima.
Tena unaona amerudia nyumbani.
Mtu nimekaa na bibi yangu miaka 9, saa hii siku moja ndio wanakuja kuni advise mimi wakiniambia ni bangi.
Wewe fungueni mlango bwana.
Kenyans, nataka tuone venye tunalindwa hii nchi, tukiambia ni goons. Ndio hawa life, nataka ujione watoto wangu ndio hawa, hata wanaogopa shi. Hakuna kitu kama hiyo. Nimekaa naye miaka 9, wanashikana na askari wake, wanafanya umalaya, wanakuja kuniletea. Sasa ametoka saa 8 ananiletea, wananiambia nifungue kwa nyumba. Kenyans, mnajionea ndio hao wananiambia Kenyans, in case my life dere wenu akuwe in trouble, mjue bibi yangu ameshirikiana nao wanajiita polisi.
Tabia anafanya.
Wamekuja kwangu saa 8 wananiambia nifungue, bibi yangu amekuwa na wae. Sasa wanasema ati na threaten bibi yangu, ndio hao wanakuja. Eh, bangi. Kesho saa 2 ndio tunaongea Kenyans. Mtu anabebanga abiria na uniform na badge license, ako na DL mpaka D2 D3, anaambiwa ni bangi na kokoke kwa nyumba. Ndio hao wenye wanashikana. Eh, fujeni, niko sawa na nyinyi, tuko live. Tuko na nyinyi, vujeni. Ndio hao Kenyans. In case of anything my life is in danger. Ni usiku saa 8 watu wameshikana, ndio hao na wachukua.
It is like this. We, hapa ni kwangu.
Hakuna kitu ehe. Hapa ni kwako. Lakini kwa hii hakuna kitu nazima, tuko live.
Basi zima hiyo kitu.
Ehe, ni kwako, unataka aje?
Ninataka hivi, umeassault somebody. Law enforcement officers are here with me. So whatever they are saying should be done because they are law enforcement officers, they are here, they are identifiable.
So what do they need?
Whatever,
What do they need?
Let them say.
Yeah, say for yourself, what do you need?
Ulikuita mchana ukakataa kukuja. Na leo tena na saa hii tena usiku umemtandika tena
Kufanya nini? Mimi nimechapa nani?
Ako hapa anasema hivyo.
Ako wapi? Mwambie akuje, mwambie akuje mwenye anasema.
Unajua, wacho na huyu ni bure.
Mwambie akuje hapa mbele.
Afungue ama tufungue.
Kufungua fungueni Kenyans, tuko live.
Those are two.
Mimi nimekaa na huyo bibi yangu miaka 9 mzee wangu eh. Tangu nikuje huku nalipaga rent. Mimi najifanyia kazi.
But she's the one complaining. It's not me.
Sikiza eh. Unajua ni setup ya nini? Messages niko nazo eh. Nilimpata mimi nafanya kila kitu, ako na mwanaume mwingine.
Now why don't you come and say
Sikiza.
That one, it doesn't
so?
Hiyo inaongelea
mean you take law into your hands.
Yeah.
Eh?
hakuna roho nimechukua vita, hakuna ningekuwa mimi nimeshinda kazi hiyo vita naambiwa, nimekuja nikakula.
Fungua mlango hii bwana. Kielele yako nakuuliza utafungua.
Sasa mimi nimekuja ni nataka kulala, kesho niamke, mimi nataka saa 10 na matatu tena mnaniambia nimechapa mtu.
Hiyo uende naye.
Si kuna mtu tumechapana naye?
Mtoto ako hapa, kwani mtoto haoni na nimekula wakiwa hapa?
Hawana evidence na waliona venye
Evident mtoto shi kuna mtu nimechapa.
Na asubuhi umekatana na kisu.
Huyu mtoto ni wangu, mzee wangu, si ndio?
Lakini huyu mama huyu madamu hawezi kuwa wazimu.
Si. Aya, sikiza na mimi nakuuliza, si kuna mtu tumechapa?
Hapo umekatalia ni kwako.
Hakuna mtu tumechapa. Sasa mtoto anasema hakuna mtu.
Mkata hapo.
Tumekuambia fungua nyumba.
Na sifungui, nataka mvuje. Ndio hii sheria Kenya tuelewe. Hakuna vyenye wanawake
Tutaivunja.
Hiyo kitu kwa nyumba, hii nyumba inalipwa na msema.
watakuwa wanashikana na goons, alafu wanakuja kuvuja, vujeni.
Tutaivunja. My friend. Kama utatoka, tutaivunja.
Kutoka sitoki nayo, munishike mkiwa mmevuja juu hakuna mtu nimekosea. Mambo na wife nimekaa na yeye miaka 9, mnakuja kuniambia ati nimekuwa na mchapa.
Kubuli no nginya, kubuli no nginya.
Nani amemchapa?
Kubuli
Eh, ndio hiyo Kenyans. In case of anything, mimi maisha yangu iko kwa hatari, dere wenu mtu anasema ameshikana na polisi ati nimechapa bibi setup.
Tunaweka chini. Tunataka kuitoa.
hapa ni kwangu eh.
Saa hiyo ni pesa yangu inataka kukuliwa na wao.
Ingekuwa unaingia kwako ingekuwa ni mambo ingine.
Ndio hiyo hii inalipa, ndio maana niko kwangu.
Nyumba inalipa mama na mama.
Nimechapa mama nani nimechapa? Si kuna mtu nimechapa. Mtoto wangu ndiye huyo anasema hakuna mtu nimechapa. Si kuna mtu tumechapa. Mtoto kwa nini wazimu? Tuseme ukweli, uliza huyu mtoto. Si kuna mtu nimechapa?
Tutoe huyu mwanaume.
Hakuna mtu amechapwa.
Na ulikuwa unawathreaten hadi asubuhi.
Nani? Si kuna mtu nimechapa? Huyu mtoto ni wazimu mkubwa, tuongee ukweli. Sasa mnaniambia mama amepigwa.
Mtoto wengine, ilikuwa watoto ngapi?
Ni wawili, Prince ako, enda uite Prince.
Yule mwingine
Wacha aite Prince tumuulize, enda uite Prince mwamushe akuje. Aseme nani amepigwa.
Na mbona usitoke usemee hiyo mambo
What is better?
Ah ah.
mzee? Amepigwa si
Mbona
Nataka watoto si wamesema nimekuja nikawachapa. Watoto.
ngoja na mbona utoke, mbona utaki kuongea na wao?
Ah ah, kutoka hiyo nayo alienda saa 5 ya usiku, saa ndio amerudi. Kutoka sitoki, mimi ni mwanaume mtu wangu. Sawa? Saa 5 saa hii ni saa 8 ya usiku.
Najua
Na amekuwa bibi yake. Eh?
na unajua what is
Eh. Ah ah, mwambie akuje, mwambie akuje. Ah ah, hii Kenya lazima mambo yote iangaliwe equity na iangaliwe right venye inafaa. Hakuna ile kuwekelea mtu pesa yangu ndio inataka kukuliwa mzee. Na wewe ni mtu anaelewa, alafu unakuja kuniforce ati mimi ni gaidi.
Wewe uko na pesa gani?
Mtu anakulipaga pesa yako. Wewe huwezi elewa, nimekaa naye miaka 9, wewe umemjua saa hii. Sasa tena mnakuja kuniambia aje?
What is
Hakuna mtu nimekosea. Prince muite akuje aseme nani amechapwa. Si ni watoto wangu na nimekuja nikakula na wao hapa. Aseme nani amechapa mzee wangu. Kesi tunaisolve direct.
Kenya drama mingi na tenant wengi wahangaike bure bwana.
Hata wao tenants waseme, we bro, umesikia mtu akipigwa huku?
Saidia chuma saidia chuma tutoe mwanaume.
Uliza hata wao tenants.
Wanasema hawa na neighbors wanasema sikia asubuhi makelele.
Nini? Wanasema nini?
Yeah.
Eh, makelele lakini hakuna vita. Vita tulitoka.
Makelele
Makelele
Na vile
Eh.
Sasa
ilikuwa pande ile ingine.
amekatwa hapo hiyo si vita.
Makelele ni kweli, lakini vita hakuna mtu nimechapa.
wewe fungua mlango, stori mingi hatutaki.
Mambo na vita hiyo ni kuniwekelea. I know the rights na human rights za wanawake. Vita hakuna mtu anachapanaga vita. So hiyo yote mnajaribu kuniwekelea Kenyans, mi hakuna kitu nimefanya. Mi ni dere nafanya shughuli zangu, mi naamka mapema. So kama ni kuvuja hiyo mnataka kuvuja, hakuna venye mtakuwa mnawekelea watu mambo hawajafanya.
tufanye nini? Unajua amekuja na ile video.
Hata kama tutakuonyesha vile tutatoa.
Vujeni. Si kuna mtu tumechapa?
Haina shida, tutatoa mlango.
Watoto ndio hao, hata wao wanasema hakuna mtu nimechapa. Nyinyi mnaniambia nimechapana.
Wacha tutoe hii mtu.
As long as kuna mtu amesema amekuwa assaulted, as long as kuna mtu anasema
Sasa kwani amekuwa assaulted na nani?
ndiye anasema
Kusema hatukatai. Sasa nyinyi wanaume mwambie na mwanamke amekuwa assaulted, mkuje mwambie mwanaume mwingine ati ameassault.
Yeah.
Amejikata hapo.
Na watoto wapi nimemkata? Wapi?
Wewe wachana na stori mingi.
Amejikata hapo.
Kushinda kuambia ng'ombe ni bure bwana, mnasumbuana bure.
Sasa unajua shida ni ile mnaongea kitu ya uongo na mimi naelewa nimeshida kazi, nimeassault nani? Maneno ndio tuliambiana, lakini hakuna mtu aliassaultiwa mtu wangu.
we
Mimi ni mwanaume na unaelewa venye nasema.
even if it means, even if it means kuguithia murango uyu thi ningucokia murango uyu ni
Sawa? Ngũithia tondu wa rĩrĩ right no nginya tumenye atĩrĩrĩ hakuna mtu nimechapa na unaona naekelewa.
Tunatembea na wewe, tunaenda na wewe.
Kwenda nitaenda, lakini uzuri ni kwamba watu wanaelewa na wananisikiza juu naambia hakuna mtu nimechapa.
Kuja hapa.
Nimekaa na bibi yangu miaka 9 na sasa wewe unasema nimemua sote watoto ndio hawa. Si kuna mtu tumepiga? Si kuna mtu tumepiga? Watoto wanasema hakuna mtu amepigwa. Nyinyi mnaniambia nimepigana. Kwani nyinyi wanaume mnaambia na mwanamke mkuje eh?
Ulikuita roho safi mchana, ukanidanganya umeenda sijui Kathigiriri.
Nani?
Wewe sikukupigia simu mchana.
Na nikafanya kazi bro, juu ukiwa bila pesa kwa wanawake.
Wewe wacha ujinga yako bangi. Unajua tunaitanga mtu vizuri akuje, ukatae tumkujie.
Hiyo ni sema ujinga. Ah ah. Mimi nasikia vizuri venye unasema, si ndio?
So
Na mnaniambia nimepigana. Kwani hiyo vita nimepigana wapi kama watoto wako hapa na nimekula sahi?
unakatalia. Hiyo hatutashinda kuongea hapa bwana. We are not kissing. We need the hardest you.
So wewe kitu imekuleta ni kuniarrest ati nimechapa bibi.
Sio only. Yeah. Hiyo ingine itaenda kutolewa mbele.
Na hakuna kitu nimefanya.
We mtu wangu, sasa nyinyi, mi nimetoka kazi zangu tena unaniambia nimechapa mtu. Shi kuna mtu tumechapa? Mtoto wako hapa si wazimu, tumekula naona tukakunywa, si ndio? Na nimekuja na nikakula nikakunywa. Nani nimechapa?
Wacha tuweke gharama ya mlango sababu hutaki kufungua.
Hiyo iwekwe juu sasa Kenyans, mimi hakuna venye rights itakuwa inachukulia mwanamke venye anasema ndio inakuja kuchukulikiwa inakuwa ni rights, na hakuna kitu nimefanya mimi, hakuna mtu nimechapa.
Angekuwa kuwa na makosa angekuja kwa
Makosa sina, na ndio maana tunaongea juu.
na si mara moja ama mbili umeniumiza. Mimi nanyamaza na kwambia siku yako itafika.
Hapana.
Leo ilifika.
Haya, leo niliona sha, sijui akaenda akaandikiza sijui.
Hata mkikesha hapa my friend, lazima haki ya mwingine pia itendeke.